Tumsifu Yesu Kristo. Wasifu wa marehemu Theresia Izahaki Mwacha. Kuzaliwa. Marehemu Theresia alizaliwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 1918 kwenye familia ya mzee Joseph Milioni Matolo na Mariane Mashio katika kijiji cha Uchau Kibosho mkoani Kilimanjaro. Marehemu alikuwa mzaliwa wa kwanza kati ya watoto sita wa mzee Joseph. Elimu. Marehemu alipata elimu ya watu wazima Ngumbaro mwaka 1973. Familia. Marehemu alifunga ndoa mwaka 1949 na Bwana Izahaki Mwacha ambaye naye ni marehemu. Marehemu alijaliwa kupata watoto sita, wavulana watatu na wasichana watatu, ambapo kati yao wawili wa kiume tayari ni marehemu. Bibi Theresia aliacha wajukuu 46, vitukuu 68 na vilembwe 10. Maisha ya kiroho ya Bi Theresia Mwacha. Bi Theresia alibatizwa, akapokea komunyo ya kwanza, akapata kipaimara na kufunga ndoa mwaka 1949. Aliwalea watoto wake katika imani Katoliki. Marehemu alikuwa mwanachama hai wa vyama mbalimbali vya kitume ndani ya kanisa vikiwemo Legio Maria, Shirika la Mtakatifu Anna na Shirika la Moyo wa Yesu. Pia alikuwa mshiriki mzuri wa jumuiya akitoa michango na kushiriki matukio mengine mbalimbali ya kiimani. Kazi. Marehemu alikuwa mjasiriamali ambaye alijishughulisha na ufugaji na kilimo. Sifa za marehemu. Marehemu alikuwa mcheshi, mwenye upendo wa agape kwa watu wote wakubwa na wadogo, ukarimu, unyenyekevu, uadilifu, upole, uongozi, huruma, maadili mema, hekima na busara. Pia alikuwa anapenda sana kuimba. Marehemu kwa miaka yote aliyojaliwa kuishi alikuwa na nguvu sana na kumbukumbu nzuri na mwenye afya njema. Kuugua. Kuanzia tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2024, marehemu alianza kukohoa, kulalamika maumivu ya kifua. Alipelekwa hospitali ya Bochi na kupatiwa matibabu na kupata nafuu, kisa kuruhusiwa kurejea nyumbani. Alipokuwa akiendelea na dawa alizopatiwa hospitalini, alionekana mwili kulegea, akawa akishindwa kusimama na kukaa mwenyewe. Alitafutiwa dawa ya kumpatia nguvu, lakini ilipofika tarehe 13 mwezi wa 6 2024, alirudishwa tena Bochi hospitali ambapo alilazwa. Aliendelea kuwa chini ya uangalizi wa madaktari na alipata nafuu, lakini Jumapili kwenye majira ya saa 3 asubuhi marehemu alianza kuhangaika. Alipoonwa tena na daktari alianzishiwa tena dozi, lakini ilipofika saa 5 usiku hali ya marehemu ilibadilika na akawa anashindwa kupumua. Marehemu alihamishiwa kwenye chumba cha uangalizi maalum na kuwekewa mashine ya kupumulia. Hata hivyo hali yake ilizidi kuwa mbaya. Tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2024 asubuhi alipewa rufaa kwenda hospitali ya Muhimbili, na saa 7 usiku tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2024 bibi yetu Theresia alifariki. Shukrani. Familia ya Bibi Theresia inatoa shukrani za dhati kwa madaktari na wauguzi wote wa hospitali ya Bochi na Muhimbili kwa jitihada zao katika kuokoa maisha ya marehemu. Kwa paroko wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Rozari Takatifu Kibosho Manushi kwa kutuongozea ibada, na paroko wa parokia Mtakatifu Yosefu Alamano Kwembe kwa kumpatia huduma ya wagonjwa mara kwa mara, na Padre James paroko wa Mavurunza kwa kumpatia mpako wa wagonjwa kabla ya umauti kumfika. Shukrani za pekee ziende kwa familia ya Bwana na Bibi Ngowi na Mmari kwa kusimamia shughuli zote za msiba Dar es Salaam. Kwa watoto na wajukuu wote wa marehemu kwa upendo na ushirikiano wa hali na mali wakati wote wa uhai, kuugua mpaka kifo cha marehemu. Kwa wanashirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, Mtakatifu Ana na Legio Maria, wanajumuiya na majirani wote wa Kwembe na Manushi. Mungu awabariki na kuwajalia afya njema. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Bwana ametoa, Na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Basi niombe sasa wale wote wenye salamu za rambirambi na pole tusogee hapa. Wale wote wenye salamu za rambirambi na pole, naomba tusogee huku mbele niliko mimi.